Baadhi ya mikhalafat ni lazima tuizindue katika siku ya Eid. Miongoni mwa mikhalafat ni ziyaratul qubur wa taqdim alhalwa walwurud wa baadhi al-at'ima, ni watu kuyazuru makaburi siku ya Eid, na wengine wanakwenda na vyakula vitu vitamu vitamu pale wanaviacha makaburini pale, wengine wenda na maua. Ya ndiyo siku ya kuyazuru makaburi. Tukalaidi na wenzetu huko maziarani. Nani kakufundisha kwamba kuna kulaidi na marehemu? Mmetoa wapi mambo haya wanayo Waswahili? Hii ni bid'a. Ziyaratul qubur ni jambo limefunguliwa kwa lengo la kukumbuka akhira na kuwaombea dua, lakini hakuna takhsis ya kufanya ziara kwenye makaburi wakati wa Eid. Ndio siku za kuwakumbuka ndugu zetu. Hii ni bid'a na watu wanafanya sana. Utaona watu baada ya swala wamejazana makaburini, ukiangalia mahijabu na makanzu nini, ziara ya Eid hakuna katika sunna. Ikiwa ipo tunawapa challenge, thibitisheni hilo. Lakini naunganisha kwenye hili hizi dua za kuombwa siku ya Eid, kufanya takhtimat, kuwarehemu maiti wetu siku ya Eid. Utaona walimu humu wamobize na vitabu vyao wakiingia nyumba hii na nyumba hii, ni siku ya kazi na wewe, watu waingiza vipato. Hakuna dua hizo, hakuna takhsisi ya kuwarehemu maiti siku ya Eid, na nyumba nyingi za Waswahili zinafanya hivyo. Siku ya Eid asubuhi wana kidua chao na mwalimu wao ameshamuandaa pale kwa ajili ya kuwarehemu maiti wao. Watawataja pale, fulani ibn fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna, fulana ibn fulana, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Watafanya hivyo, kisha ndio watu waanze kula. Halijathibiti hili.